Kuna vitu mnataka niongee, sitovizungumza mpaka siku itakapofika mwenyewe ambaye anahusika na hili jambo lote atakaponitrigger na yeye ndo nitaongea.
Mfanyabiashara Niffer anamsubiri alokuwa mumewe Bwana OG aseme su ili afunguke yote ambayo anataka kuyasema. Hii anazungumza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambako ameposti video ikiwa na maelezo mengi sana akiwajibu wote ambao wamekuwa wakimshutumu ni kwa nini ameamua kuweka wazi ama kuyaweka katika mitandao ya kijamii mambo yake ya mahusiano ya kindoa, lakini pia akionekana kama kumshambulia zaidi mwanaume ambaye yeye yupo kimya muda wote. Sasa Niffer ameandika kwamba hili swala lazima mjue kwa nini nililete hapa. Ni mimi nimewaletea huyu mtu kwa mara ya kwanza mitandaoni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023, akaunti yake ikiwa na followers 550. Nikawatambulisha biashara yake, nikasafiri naye nchi tofauti kibiashara, nikatengeneza base ya uaminifu kwake, mkajua na mkamwamini kupitia mimi. Alipopata matatizo akafunga duka, mimi nilikuja kwenu kuwaomba mumsapoti upya, nikafungua duka lake mwenyewe, nikawa nakaa mwenyewe na wauzia makava na simu na matangazo juu. I hope mnakumbuka. I did my best for you guys to trust him again, maana hata mimi niliamini ni matatizo tu huwa yanaisha, kuibiwa kupo. Waliowahi pata changamoto kwake wapo, waliokuwa wananitafuta mimi na wanajua nilikuwa nikisaidia vipi, na hapo sikuwa nimeenda gerezani, nilikuwa na uhuru wangu. So ni lazima niwaambie kuwa I'm not close to him, so if you deal with him, deal naye kama wewe. Mimi msije dukani kwangu na vurugu na kuniweka kwenye posti mnazoposti sponsor ads na mimi mkaniweka no. Hayo yote yalikuwa yanatokea sababu mnahisi mimi niko close na huyu mtu bado, na yeye bado aliwaonesha bado yuko close na mimi wakati niko gerezani, na mimi sikuwa na simu kule kwamba ningewaambia, "No guys, I'm no longer with this person," ikiwa mimi nilikuwa nishakaa zangu kimya kitambo. Na kibinadamu, baada ya kutoka gerezani, I believe maybe some things have changed, but no, na hata siamini nimepata ujasiri wa kusema haya leo. I'm protecting my name, business and so on, akisema kwamba yeye anachofanya ni kulinda biashara yake, ni kulinda jina lake na mengine. Anasema kama hujawahi vaa viatu vyangu usiongee kitu mpaka siku ukivivaa, then ongea. Sasa ameandika mengi ambayo yeye ameona ni vyema kuyaeleza hapa na kuyaweka wazi na kupa nafasi ya kuweza kumsikia mwenyewe. Huyu hapa.
Kuna comment nyingi sana nimeziona Instagram, wapi, watu tofauti tofauti watengeneza vicontent vyao na nini, wanajaribu kuelezea situation yangu ambayo hata wao hawaijui. Naomba niseme kitu kimoja. I'm a business woman. Mpaka uone nimetoka nimekuja mtandaoni kusema moja mbili tatu haiko hivi, tafadhali nisihusishwe. Mimi Niffer, kwa nilipofikia sasa hivi, ujue iko sababu ya msingi. Hakuna mtu kwenye hii dunia atakuwa na mtu mzuri ambaye anajua kabisa this person is my ride or die, kwa ulimwengu wa sasa hivi ulivyo, akamwacha mtu aondoke. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu alinipitisha gerezani makusudi, labda alinipitisha kule kuniambia, we mtoto, usipokuwa makini ni huku tena nitakapokurudisha, ni huku. Alinipitisha makusudi kwamba ukiendelea kuna vitu kufumba macho, ndo huku nitakapokurudisha. Sitaki kuongea sana, najua mnanitrigger, mnanitrigger, mnanitrigger. Kuna vitu mnataka niongee, sitovizungumza mpaka siku itakapofika mwenyewe ambaye anahusika na hili jambo lote atakaponitrigger na yeye ndo nitaongea. Kwa sasa hivi nilichokifanya ni kuweka wazi mipaka, boundaries, kwamba sina ushirikiano wa kibiashara na mtu yoyote, si ushirikiani kibiashara na mtu yoyote, sina mahusiano na mtu yoyote. Kwa heshima tu, Bila kusema sijui nini wala nini wala nini. Mi bado ni mdogo sana, ndo kwanza na miaka 26. Kuna vitu kwa afya yangu ya akili siwezi kuvihendo. Mlitaka nije hapa nimekufa kwamba msikie tu Jenifer Jovin afariki dunia. Naombeni niache. Nyie wote mnaotengeneza vi content, sijui mtu alisimama na wewe akiwa gerezani kwa video ya dakika moja. Rafiki zangu walikuwa hawaji gerezani. Mama yangu alikuwa haji gerezani kila siku. Wadogo zangu walikuwa hawaji. Na walikuwa wanakuja kila Jumamosi. Walikuwa hawashoot video dukani. Mnajua maana ya ni watu wachache sana wenye akili timamu watakaoweza kunielewa. Watu wazima watakaoweza kunielewa. Mimi ndo najua Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani. Ndoa yangu ya kwanza kwake ni ndoa yake ya pili. So please msinitrigger kutaka mimi niongee vitu, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hakuna aliyekuwa ananisaidia kupokea barua za wanasheria dukani kwangu. Hakuna. Kuna watu walikuwa bado wanadili na yule mtu kwa sababu wanajua ni mtu ambaye yuko karibu yangu. Please. Hili si jambo la siku moja, ni zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo niacheni. Mtu anasema inaonekana kabisa Niffer hana utulivu. Kuna siku niliwahi kuja mtandaoni kusema jamani, 1 2 3 naomba nisaidiwe hapa. Unakuja kusema Niffer hana utulivu. Mimi ndio ni role model wa wanawake wengi. Watakuja kuelewa wakati ukifika. Mwenyezi Mungu ata expose vitu tofauti kwa wakati sahihi. Allah atafanya kwa wakati sahihi. Kila mtu atavuna alichokipanda. Nitavuna nilichokipanda, na wengine wote waliowahi kuwa karibu yangu watavuna walioyapanda. Kila mtu atavuna alichokipanda. Labda binadamu sisi kwa sisi tuamue kubadilisha tabia zetu kwa siri, bila hata watu wengine kujua. Mungu atatufanyia kheri kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Tofauti na hapo, kila mtu atavuna alichokipanda. Sitaki eti mtu mnaamini sana mitandao, ndio maana mnakuwa manipulated. Niacheni.